Na kuona ndo unatoka hiyo semina ya vijana. Yaani binti wewe una mambo, mtoto mdogo mambo yako makuwehe. Pale umeshushwa na nani? Maana naona gari imeshuka hapo, umeshuka hapo kwenye hiyo gari umeingia ndani. Ehe. Wewe aliyekushusha kwenye gari nani? Dada, una nini lakini? Eh? Yaani hata sijui nikujibuje, maana naona nikikujibu nitakukosea heshima. Nimeshushwa kuna marafiki zangu. Kwani ha, wewe ndo unanijibu hivyo mimi leo? Makubwa. Yaani wewe, wewe mtoto wewe umezaliwa na kuona. Unanijibu hivyo mimi. Unafikiri mimi mtoto? Huko nakopita nishapita kitambo. Nasema hivi, ni nani aliyekushusha hapo kwenye hiyo gari? Dada. Sijui ni hebu nipishe niingie ndani mimi, maana sitaki ugomvi na watu wazima kabisa. Sitaki nikukosee heshima dada yangu najua. Naomba nipishe niingie ndani. He mwenzetu, mbona umeingia umekasirika hivyo, una nini? Kwa hiyo ulikotoka, yani umeingia mikono mitupu, hata hujanibebea tu chips mwenzangu. Umeingia umenuna au ndo umejinunisha? Yaani nimekasirika kweli. Tena sio kitoto. Hebu jamani ongea na dada yenu. Huyo daji. Unajua mimi sipendi kabisa mambo ya kufuatiliwa. Sipendi jamani, mimi mtu mzima najitambua. Ananifuatilia, nimechoka. Kia mdogo wangu, kimekukuta nini jamani? Mbona umekasirika hivyo? Eh? Usikasirike hivyo mwaya, upendezi. Wewe niambie kimekukuta nini huko? Kwani dada mkubwa tena kafanyeje? Ah, huyo naye mshamba tu. Ananifuatilia bwana. Yaani ananifuatilia hata sipumui. Hapa nimetoka tu hapo nimeshushwa jamani na ka boyfriend kangu hapo. Kumbe mtu mwenyewe yuko dirishani ananichungulia. Nafika tu mlangoni huyo naye wima wima. Eti nani amekushusha hapa? Jamani, mambo gani hayo sasa? Yeye anataka ajue nani ili iweje. Yaani dada yako anakera jamani. Hebu atuache tupumue. Mbona alivyokuwa anakula usichana wake atukwepo? Atuache tupumue bwana. Makubwa. Ndo dadako alivyo hivyo. Ah, yeye balaa afuatilie mambo yake. Yeye anakaza mtu kutufuatilia sisi. Mimi nishamwambia sitaki kabisa nifuatilie. Ah, katena mtu mwenyewe kashakuwa mtu mzima, angetaka sasa hivi awe kwake. Lakini kuza kukaba kutufuatilia, si akufuatilia watoto wake huko. Angetaka sasa hivi ana watoto bwana, anafuatilia watoto wake lakini sio mie. Akukome bwana, hebu njoo hapa kwanza. Nipe habari. Ehe, wewe. Ongea na mdogo wako. Umesikia eh? Wewe unamwona mdogo wako yuko sawa au unamchekea tu? Kwani kafanyaje jamani dada? Mbona wewe ni mgomvi muda wote? Una nini? Kafanyaje? Mbona mimi namuona tu yuko sawa? Wewe ongea na mdogo wako, acha kujifanya kafanyaje. Yaani anatoka huko ndani anatudanganya kwamba anaenda semina. Hakuna cha semina, hakuna cha nini. Anaenda kukutana na wanaume vyake. Yaani kashushwa hapo sasa hivi na gari. Hebu imagine. Mtoto mdogo hivi anasoma chuo, ameshaanza kuzurura na wanaume mjini. Kuwa makini wewe mdogo wako, mwambie. Na mwambie naona ananiletea kiburi, nitakuja nimpasue. Ke? Ha, makubwa tena hayo, mimi sijui wala nini. Ah, ngoja nitaongea naye, ila dada yule ni mtu mzima sasa hivi kashakuwa. Yule mtu mzima. Tumwache tu. Maana kufuatilia fuatiliana nako. Ah. Wewe sema hivyo hivyo mtu mzima. Mimi nimesoma mpaka nimemaliza chuo. Sijawahi kusikia stori za mimba wala nini. Wewe mwenyewe umemaliza chuo hapo. Hakuna cha mimba wala nini. Huyu mdogo wako atatuletea mimba ambayo ina bomu ndani. Nakwambia, maana sio kwa spidi hizo. Alafu anakaa anatudanganya eti nimeenda semina ya vijana. Sasa nakwambiaje, kuwa makini huyu mtoto. Huyu ni mtoto mdogo sana, asije akaanza kumsumbua mama bure. Oh,